Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tazameni yote ambayo malaika alimwahidia Bikira Maria yametimia.
Ikawa ujio wa Bwana unakaribia, yatupasa tuwe waangalifu, maana atakuja wakati tusiojua na kwa jinsi tusiyoifahamu.
Bwana Yesu, tusaidie tuamini kuwa unakuja.
Kwa kuwa tunaishi katika ulimwengu uliolemewa na mashaka na utovu wa imani. Bwana, utuongezee imani.
Katika ulimwengu wetu uliojaa fikra mbalimbali za kutatanisha, ujio wako utuletee mwanga tuweze kuona ukweli.
Utujalie ile imani thabiti ya mitume na hali kama yao katika kulihubiri neno lako.
Tusaidie.
Tuwezeshe kupenda kanisa linaloendelea kutangaza kwa vizazi vyote kweli ya moyo wako.
Bwana Yesu, tusaidie tuamini kuwa unakuja.
Bwana, utukumbuke katika utawala wako, kwa kuwa kwa kufuata mafundisho yako tunasali. Baba yetu. Mungu Mwenyezi, kwa kuwa siku ya kuzaliwa mwanao inakaribia, tunaomba mwana wako wa milele ambaye alichukuliwa mimba na Bikira Maria na akaja kukaa kati ya wanadamu, aje awaonyeshe watu wako wasiostahili ukuu wa upendo na huruma yake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana. Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Tuombee. Teresia Mtakatifu wa Mtoto Yesu, utuombee. Asante Mungu kwa siku uliyotujalia. Ee Yesu, kwa moyo safi wa Bikira Maria, ninakutolea katika sadaka takatifu zinazotolewa ulimwenguni kote, nafsi yangu, sala, mawazo na maneno na matendo yako mema, kazi, furaha, mateso na shida zangu za leo, kwa nia
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu wapendwa, tukiwa kabisa katika kuhitimisha safari yetu ya Majilio, Nabii Malaki anatukumbusha ile dhana ya kumkaribisha mgeni, kujiandaa. Mara nyingi tunapojua mgeni anafika, tunajiandaa, tunasafisha mazingira ili kumkaribisha huyo mgeni. Nasi tunaalikwa hivyo hivyo katika hizi siku chache kumkaribisha Mwokozi azaliwe kwetu. Tujiandae vema kwa kusafisha nafsi zetu, mahusiano yetu na kurekebisha mienendo yetu ili mgeni atufikiapo basi tumlaki tukiwa katika hali njema. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, tunatambua kwamba siku ya kuzaliwa kwake mwanao katika mwili imekaribia. Tunakuomba ili neno wako Yesu Kristo Bwana wetu, aliyekubali kutoa mwili kwake yeye Bikira Maria na kukaa kwetu, atufanyie rehema sisi watumishi wako tusiostahili, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ya 4 aya ya 5 hadi ya 6. Bwana asema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao atamtolea Bwana dhabihu katika haki, Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haija. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, kiitikio. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu unakaribia.
Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole ataongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia.
Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ee Imanueli, mfalme na mwanasheria wetu, njoo utuokoe, Ee Bwana Mungu wetu.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako.
Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Ndugu wapendwa, kama tulivyosikia somo la kwanza, Nabii Malaki kabla haijaja ile siku ya Bwana, anasema tunaambiwa tutaletewa mjumbe. Mjumbe, mjumbe maana yake ni mtu yule ambaye analeta habari njema, sio wale wajumbe wa nyakati zetu. Mjumbe ambaye analeta habari ya wokovu, na anasema muinue vichwa vyenu mchangamke. Ndugu zangu, ni wazi kabisa katika maisha yetu ya kila siku tuna changamoto nyingi ambazo zinatusonga, lakini lililo kuu zaidi tunaloalikwa ni kuwa na imani kuu na unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mara nyingi kweli mgeni anapokuja, tunapopata taarifa ya mtu fulani, kwanza tunajiandaa, na kwa sababu tunakuwa tunajua yule mtu ni nani, hadhi ya yule mtu, na tunafanya maandalizi kadiri ya hadhi ya yule mtu. Sasa ndugu wapendwa, katika siku zote hizi za kipindi cha Majilio, sisi tumejiandaa vipi kumkaribisha huyo mgeni anayetujia? Ni wazi ni kipindi cha kujitakasa, ni kipindi cha majiundo upya. Basi tumkaribishe huyu mgeni, tumkaribishe huyu mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu anamleta kwetu. Ndio maana Yohane anakuja kumwandalia njia. Hata katika Zaburi tunaambiwa hivyo hivyo, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu unakaribia. Tuinue vichwa vyetu, tuinue utashi wetu, utayari wetu, kwa sababu ukombozi tunaotarajia u karibu. Hivyo tumkaribishe Kristo. Na tunaona katika Injili Elisabeti anapomzaa Yohane Mbatizaji, yanatimia yale ambayo Zakaria aliambiwa hekaluni, lakini kwa sababu alikosa imani na alitarajia kwamba yeye alikuwa ni kuhani, alipata mashaka. Yawezekana hata sisi bado tuna mashaka ya kuzaliwa Mwokozi, tusije tukapata adhabu kama aliyopata Zakaria. Lakini kwa sababu Mungu ni upendo na upendo ni Mungu, daima anatustahilisha. Hivyo basi tuwe na imani kuu, tuwe na matumaini makubwa, hasa katika siku hizi chache zilizobaki. Tumkaribishe Kristo, na Kristo akizaliwa kwetu atuangazie, yeye aliye jua la haki. Tukaenende katika kweli, tuwe watu wa Noeli, tuwe watu wa mwanga, tusirudi tena nyuma, tufanye mabadiliko ya kweli, ili basi maisha yetu yasadifu kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Yasadifu kwamba sisi kweli ni wafuasi wa Kristu ambaye ametujia sisi tusiostahili. Na ndiyo maana hata majirani wanasema, tazama huyu mtoto atakuwa wa namna gani, kwa sababu mkono wa Bwana umemjilia. Kumbe hata sisi tutakuwa watu wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Mungu utatujia kati yetu, kwa sababu Mungu Emanueli atakuwa kati yetu. Tutakuwa namna gani? Tutakuwa watu wa Mungu, tutakuwa wana wa yeye aliye juu. Basi ili kufaidi hayo matunda, tuwe na imani, tuwe na matendo mema, tujipatanishe na Kristo, tusafishe maisha yetu, tusafishe uhusiano wetu na Mungu na wenzetu, ili basi atakapofika tuendelee kumlaki na tuendelee kutambulika kwamba sisi ni wana wa Mungu yeye aliye juu, na watu wastajabu na kusema hawa watu watakuwa ni wa namna gani, kwa sababu Mungu amewajilia na Emanueli yu kati yao. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa.
Na utukufu wa jina lako, kwa manufaa
Yetu sisi
na ya kanisa lake lote takatifu.
lake lote takatifu. E Bwana, sadaka hii iliyotuletea utimilifu wa ibada za kimungu iwe kwetu upatanisho kamili nawe, ili tupate kuadhimisha kwa mioyo iliyotakaswa kuzaliwa kwake mkombozi wetu anaishi na kutawala milele na milele.
Amin.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiliwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote Shairi Damiano na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, Na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
lakini
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mwana kondoo wa Mungu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana, tukisha shibishwa kwa kipaji cha chakula cha mbinguni, upende kutujalia amani yako, nasi tustahili kumlaki mwanao mpenzi anayekuja, tukiwa na taa zinazowaka, anaishi na kutawala milele na milele.
E Mungu
Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako.
Dunia na wote wakao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadri wetu pamoja na waamini wanaojitolea kwa ajili wa ujenzi wa nyumba ya mapadri. Endelea kudumisha
umoja na mshikamano kati yetu.
Upendo na ukarimu iwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha
ujenzi kwa wakati.
Neno lako linalosema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali, kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadri wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke
katika malango yake.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amin. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.